Mwanangu, yakikushinda huko rudi hapa. Umesikia eh? We baba we, hiyo tomato unapeleka wapi? Ya kwako hii? Wewe vipi?
Mlipo.
Nini?
Hadi tomato. Hakuna roho, yaani kama taiti.
Tomato ya kwako umenunua hii?
Mama yako sasa hivi kabadilika kwa kweli. Yaani sio huyu unayemfahamu mimi.
Dada huyo.
Naam kaka.
Safi kwema.
Wewe shikamoo.
Marahaba, naona umetulia.
Eh.
Basi sawa. Mobini.
Naam kaka.
Kina mbona hujatuta maji ndani?
Ah, kaka mimi nimechoka bwana. Jana nimechota maji, leo nimechota maji, nimechoka kila siku nachota tu.
Shemeji vipi?
Fresh
Fresh kabisa. Shemeji yangu, mtu anayekwambia ukweli siku zote ndiye anayekupenda. Na kuna kuelekea unaenda kuachwa shemeji. Na kama sio kuachwa, unaenda kupata maradhi. Una kifua nikwambie kitu? Kweli?
Eh.
Hapo kijijini kwetu sasa hivi kuna dada ameingia. Au madada kazi yao ni kujiuza. Yaani kifupi ni kuuza miili yao. Kwa vijana wengi sasa hivi mtaani unaona wanafanya kazi ya maendeleo hakuna. Hela zote zinaenda wapi? Kwa wale vijana. Isitoshe jana
Kwa hiyo mimi nitoka shambani nimechoka, nahitaji kuoga maji. Wewe unajifanya wewe umechoka au sio?
Nimesema nimechoka na siendi.
Sasa dada, ngoja kwanza niende hivi kwanza mara moja.
Nanga.
Alafu nitarudi, sawa?
Jamani kaka, sasa hivi tu kutoka shamba na kupumzika hujapumzika au?
Ah, kuna jambo nitakufuatilia kwa mdogo wangu. Subiri kwanza. Niko na muda tuondoke. Sawa mdogo wangu?
Hivyo, ah sawa.
Maana alipoona mimi tu akawa ameshtuka. Mimi nikashangaa mwenyekiti vipi na hapa katika nini? Lakini mimi mwanaume nikajiongeza. Mimi naweza kukwambia wewe, sio kama ndani nigombanishe, akili kichwani kwako mwenyewe. Kama kumfuatilia mfuatilie, kama ndo kuja kumuuliza, basi mwambie kama mimi nikwambia. Chonde chonde shemeji.
Sawa, unaweza kanipeleka hapa sasa hivi.
Hapo na hapo alipo hapo. Asa nikupeleke pale unakufanya nini?
Hamna neno.
Mimi sitaki, yani sitaki nikupeleke pale. Sababu wewe mwenyewe nakujua shemeji yangu, wewe mkorofi sana wewe. Naweza nikakupeleka pale ikaanza timbwili. Cha msingi ni hivyo. Kuwa makini, mfuatilie mumeo. Sawa?
Sawa.
Baadaye mimi na huko kwenye kaka yangu, si unajua? Haya poa, baadaye.
Wangu huyo. Habari ya hapa jamani. Kwema kabisa.
Sio kwema.
Haya, shida nini mke wangu? Mbona tu?
Shida nini? Unajifanya shida nini tena? Shida hujui au? Shida unaijua vizuri sana. Haina haja kuuliza. Wewe hujui shida nini? Hadi unaniuliza kwema. Kwema ulipotoka hapa si kwema. Shida usijui. Wewe ulipotoka hapa uliniambia unaenda wapi?
Aha, kumbe kuhusu mimi kuondoka. Mimi mke wangu naenda kufukuza ng'ombe milibilibi.
Ah, ulienda Milibilibi kufukuza ng'ombe. Kwa hiyo ng'ombe ndo wale wenye vitumbua vyenye sukari wenyewe, kwamba wanajiita wenye vitumbua wenye sukari. Ndio ng'ombe wenyewe wale. Naenda mimi mashambani, naenda sijui kwenye ng'ombe, sijui kwenye nini, kumbe zile ndo ng'ombe zenyewe zile. Mimi nakwambia sawa mume wangu, yani kwa upole na utaratibu, sawa mume wangu, nenda safari njema na kutakia kila la heri. Yani ni baraka zangu, bora hata ningempa paka. Yani mimi natoa baraka zangu kwa malaya.
Lakini mke wangu jamani.
Hakuna cha mke, hilo swala la mke hilo ndo silitaki mimi. Mkeo au wakezo Chipangwe na huyo au malaya wenzio ambao wanaojiita kwamba kitumbua chenye sukari. Mimi si mkeo. Kwanza hilo swala la mke futa kuanzia leo. Ungenijua mimi mkeo, wala usingenisaliti kutoka. Inamaanisha mimi sikulizishi, ndo maana sana ukaenda huko kwa wenye vitumbua wenye sukari, kwamba mimi nina chumvi nyingi imezidi, ukaifuata utamu wa sukari. Basi endelea. Endelea, nenda huko kwenye vitumbua vya sukari. Kwa hiyo sasa ndo amekuruhusu kurudi nyumbani.
Lakini mke wangu, mbona kama mwanamke? Tambua mimi hivi watu wanapita hapa. Wewe mimi unanizomea, unanizomea, mizozo wa muda kama huu jamani. Barazani kama hapa.
Mwenyekiti anakuogopa au sio mimi? Mimi sikuogopi. Hao raia wako ndio watakuogopa wewe kama mwenyekiti. Lakini mimi siwezi nikakuogopa wewe. Palipo ukweli lazima nikwambie. Kwa hiyo tu kilichobaki, Nenda kwa wenye vitumbua vyenye asali, vyenye sukari, mimi niache mwenye kitumbua chenye chumvi.